Lesi IP. Kwa hiyo naamua tu kubaki kwenye msimamo wangu ya.
Ni shauri yupi sasa? Huyu mdomoni Simba mtoto wa Mudi, lakini moyoni huyu Yanga huyu. Wenzako amelala huko na kwanza anacheza saa ngapi unajua? Saa 10 itakuwa kae kwenye kibanda kule kwanza. Angalia huko anapogongwa tano huko. Unaona bwana, hii shughuli hatuache sisi wananchi. Sasa kwa sababu yeye, wewe angalia kwanza hata maongezi yake. Amesema anawakubali wachezaji wa Yanga. Ameanza Khalid Aucho, amekuja Bacca. Aziz Ki vipi? Hapo vipi?
Mimi hapa Aziz Ki pia nikimwangalia naona bado ni mchezaji ambaye kwenye kikosi changu ambacho napanga haingii. Alafu na pia leo kitu kingine nimekuja kuangalia namna ya kocha Miguel Gamondi zile plani zake za kuweza kupita kupenya kwenye ile safu ya ulinzi ya klabu ya Al Ahly. Unajua Al Ahly tunaizungumzia kwa udogo, lakini ukiangalia kwenye makaratasi ni timu moja ambayo ni kubwa, ina kila kitu ambacho kipo Afrika, na pia Al Ahly wanaona Yanga ni kama wadogo. Sasa Yanga wasihuzunike, umeona ile fiziki ambayo Al Ahly wameiongelea pale airport, waitumie uwanjani, waoneshe kwamba wao ni wakubwa, wapate matokeo. Mimi nawaombea watani wangu, kwa sababu raha yangu mimi ni kuona Yanga yuko hata nusu, Simba kachukua fainali. Ndio furaha yangu kubwa hiyo.
Lako nini?
Raha yangu ni kuiona Simba anachukua kombe hili la Afrika, Yanga walau anasogea sogea hata nusu. Ila tukitoka kwenye hatua hii, unajua timu zetu za ukanda wa CECAFA zinadharaulika sana, zinawezekana ni timu ndogo sana, na hata ukiangalia kwenye kundi lao Al Ahly akimwangalia Yanga anamuona ndo underdog kwenye kundi kwa sababu hana pointi. Kwa hiyo leo nadhani ni kama fainali pia Yanga ili kusudi aweze kucheza apate matokeo hapa, pia awape na furaha mashabiki zake. Unajua timu zetu za kusini hizi mechi zao zinakuwa ni ngumu sana, hasa zikiwa zinacheza na sisi huku kwa upande wao. Kwa hiyo Yanga watumie advantage ya home away wapate matokeo.
Bashaka umemsikia amekwambia kwamba wewe unaisha nusu yeye.
Unajua bwana, hii mida jioni jioni unahisi kashakunywa mkangafu huyu. Ngoja. Hivi kwa timu gani ambayo iliingia finali kwanza? Eh bwana, misimu minne alobeba ubingwa. Kaisha robo finali hiyo hiyo. Mimi nimebeba ubingwa mara moja nilipotolewa klabu bingwa nikadondoka kombe la shirikisho nikaenda nikavunja rekodi kule. Nimeingia finali nikatolewa kwa kanuni. Sasa huyu misimu minne alobeba ubingwa, kaisha robo finali. Ukija kwenye kombe lililovuka juzi juzi wamekuja kucheza hapa. Wamembeba sasa, wakamrahisishia sasa, wakaenda kamtoa pum robo finali anapoishiaga pale. Kaishia hapo hapo. Sasa huyu mtu sasa sana mashine ya kusaga tu.
Hayo ndo tunaongelea maajabu ya mpira. Kuna wakati mwingine nimeongelea kwamba timu ndogo kumfunga timu kubwa kama Jangwe kumfunga Wydad, Yanga kumfunga Simba. Hayo ndo maajabu ya mpira. Vitu kama hivyo kwenye maisha hutokea, lakini sisi Simba kwamba tuna hatua moja tumerudi nyuma, lakini sasa hivi nadhani kwa sababu tumeanza na kocha lazima tusogee mbele. Leo ndo kama sisi pia mechi yetu ya kwanza kumuona Benchika akiwa na kikosi cha Simba, japokuwa Simba ina vitu vingi ambavyo haviko sawa, lakini na imani leo na timu yangu itapata matokeo. Kwa hiyo kuanzia leo wana Simba wenzangu wote nawaambia kwamba tutegemee furaha kutoka kwa kocha wetu Benchika. Ila anapenda kuongea kitu kimoja kwa Benchika kwamba Chama abenchiki.
Chama?
Abenchiki.
Umesikia kocha mwenyewe anamlilia hataki akae benchi.
Nani Chama? Kwani sasa ukiniuliza mimi mzimu ya watoto wa Mudi ni Chama. Na ndio maana Chama asipocheza, angalia mechi moja au mbili, utasikia mlete huyo Chama, nyimbo zinaanza kuimbwa. Asipoingizwa Chama kwenye kikosi cha mabwana, mawe yanayovurungumishwa humo uwanjani. Walidunduka na nani yule? Sijui alikuwa mwanajela kule na Tanga kule, na ilikuwa Mbeya. Mpaka dakika 70 ulimi huu umemtoka Ndala. Kitu kinasoma moja kule. Ikabidi waanze kuimba na mawe akaanza kutembea na makopo akaanza kutembea uwanjani. Ndio mwisho siku anaingia Chama ndio wanasawazisha ile goli. Nimekwambia ule ndio mzimu wa watoto wa Mudi. Na mzimu mwingine uliongezeka Kibu Denis. Na shangaa huyu alivyoongea hajamtaja Kibu Denis. Huyu si Yanga huyu.
Ngoja tuzungumze. Wewe umevaa hii. Yeye kavaa hii. Wewe umevaa kwa ajili ya Bacca. Wewe umevaa kwa ajili ya nani?
Nimevaa kwa ajili ya Bacca. Nimevaa kwa ajili ya Bacca. Mimi namsupport Bacca, nilishakwambia mimi ni mshabiki wa mpira mzuri na watu wagumu, na taka watu wagumu kama Bacca. Bacca ni hata kwenye timu ya taifa umeona juzi dhidi ya Morocco ni mtu ambaye anajitoa, ana tackling. Bacca pia amekuwa ni shule kwa wachezaji wa kimataifa, mabeki ambao wanakuja kucheza nchini kwetu, kwamba beki anatakiwa acheze namna hii. Kwa hiyo mimi Bacca ninampenda. Na mimi ni shabiki wa watu wazuri, sio Bacca tu, hata mimi kwenye kikosi changu ambacho nitaanza Aucho pia nitamchukua. Ya, napenda watu kama wale.
Sasa hebu tuzungumzie hapa. Tuzungumzie hapa. Leo umemsupport
Bacca, ya.
Wewe kwenye kikosi chako.
Ndio.
Mechi dhidi ya Wydad.
Kwenye Al Ahly.
Mechi yako wewe. Ukiambiwa mtafute mchezaji wa kumsupport, utamsupport mchezaji gani?
Kwenye mechi ya leo.
Mechi yako wewe hapo Simba.
Okay. Yeah.
Ukiambiwa mchague mchezaji yoyote wa kumsupport nyie.
Kama walivyofanya hawa, wewe utafanyaje?
Yani nimchague mchezaji ambaye wa kumsupport sisi kwenye timu yetu. Sisi hapa kwa sababu ukimwangalia hata Gamondi alikataa hii special day ya leo ambayo Yanga wameweka kwa ajili ya Baka. Alikuwa anasema timu unajua inacheza kwa pamoja, haitakiwi iwe special day kwa ajili ya mtu mmoja. Umeona wachezaji wengine pia watakuwa waongeze ile physical, lakini nadhani wameitumia hii kwa ajili ya Baka kwa sababu Baka ni mtu ambaye anajituma sana. Sisi nadhani Simba sisi tuna slogan zetu za timu kwa ujumla. Ya hiyo ya moja moja nadhani hiyo wako nao Yanga. Labda mzee mwasisi wa jina la Utopolo atuambie.
Kwanza kule kwao uwezo hawezi kutafuta mchezaji mwingine. Yaani ameshindwa hata kumtaja Kibu Denis. Na wakati ule ndo mzimu wa watoto wa Mudi wenyewe mpaka amembatiza anasema mkandaji na mpaka kwenye Watavaa nini?
Watavaa nini?
Hivyo hivyo asema mkandaji wasuke rasta au nani yule mwingine yule nani Kapombe. Waite Kapombe Day kwenye mechi itakayofuata waje na madumu ya pombe humu. Mbona sisi tushakwenda ngapi? Kwani kule Chamazi tulikwenda ngapi? Sisi tumekwenda mbili kule. Tumekwenda ya Aziz Ki, tukaenda mzoa kuchomekea afisa kuchomekea nani Max Nzengeli. Leo tumekuja na Baka Day na wao kule kuna mtu ambaye wakifanyaje? Wakiita kama nini Kapombe Day. Waje na madumu ya pombe. Hii itaenda, hii itaenda. Waite Kapombe Day waje na madumu ya pombe. Kwa sema hawakubali wachezaji wao. Na ndio maana mpaka leo zinaimbwa nyimbo kwamba ni heri sijui ile timu sio achiwe Mangungu naye anasema sijui ni waachie mashabiki. Ile timu sasa hivi wanagombea, yani ile timu haijulikani kama ni ya nani sasa hivi. Kwa hiyo hawakutaja kwamba hii timu ni ya fulani. Pale mchezaji wa kuweza kufana kama Yanga hakuna.
Mzee Utopolo, umevaa yenyewe umevaa na kitu.
Navaje hivi hivi?
Oneshe bwana.
Wewe bwana wewe, bwana wewe. Wewe bwana wewe, kitu hiki huko. Umeona kitu? Wewe bwana nitafuaje? Mimi namkaribisha kwanza jirani. Amechoka kula kande, amekuja kula pilau. Karibu. Uje na uhamie moja kwa moja nikupe jezi kabisa.
Hapana, mimi
Nikuvulie moja. Nikuvulie moja.
kuhamia Yanga inakuwa ni ngumu.
Ila ulisema kwamba ngoja, ulisema kwanza nikupe
Mimi nimevaa msuli ila nimeweka kitu ndani kwa sababu wanasema kwamba Elua haina kipolo, kwa hiyo nawaogopa Waarabu.
au nikupe ngoja au nikupe mawani.
Helua. Hapana, haya maanda achukua ndio abadilisha rangi.
Nikupe mawani.
Maanda achukua ndio abadilisha rangi. Kwa hiyo hivyo tunawaombea Yanga mechi ya leo wacheze.
Anapenda Yanga.
Isije ikawa baada ya mechi kuna nyimbo moja ambayo ipo katika upande wa huzuni na upande wa furaha inaimbwa hivi. Hiyo ni nyimbo special ambayo unaweza ukajiburudisha moyo na pia unaweza ukawa unaililia. Tunaomba Yanga wafurahishe mashabiki wao, wameitikia kwa wingi. Tunaombea wapige mpira mkubwa. Hivyo asizalau. Al Ahly ni timu kubwa sana. Al Ahly ana kila kitu. Kwanza ukiangalia hata mechi ya mwisho nani mazoezi ya mwisho amefanya saa 7 mchana na jua kali. Alikuja na mapipa ya barafu hapa hapa uwanjani na mpaka barafu naambia zimetoka Misri. Kwa hiyo Al Ahly ni timu kubwa, Yanga wasichukulie hivyo. Na ukiangalia hata kikosi ghali Afrika, kikosi cha Al Ahly ni kikosi ghali zaidi. Ukiangalia hata mchezaji mmoja alipokaribia dola 100,000 ambayo ukichukua unalipa wachezaji wetu sisi wote. Kwa hiyo Yanga aende acheze kwa nguvu, na mimi nimekuja kwa support kama Baka Day, watumie ile fiziki ya Baka watapata matokeo.
Mimi nashukuru sana mzee Utopolo.
Namkaribisha na yeye akitaka kuungana na sisi nitafute mimi nitampa jezi. Nikupe jezi.
Jezi ni ngumu.
Nikupe jezi.
Uhalisia wangu hauwezi kubadilika.
Alafu
Anaogopa kwenye media ama vipi?
alafu angalia kwanza. Angalia leo tulivyo share. Maana uwanja unajaza mashabiki wangapi? 60,000. Sasa wenzetu hapa alijaa mashabiki 40. Sio 40,000, 40. Walichokifanya wao wakachukua miamvuli wakachomeka mwamvuli kwenye kona VIPB kule ilionekana wako wengi, lakini walikuja watu 40 tu. Kwa hiyo njoo ule burudani. Hebu twende, ngoja twende kwa ujaze ile uwanja. Tunataka tujitofautishe kati ya maji na mafuta. Mafuta yale kule, maji haya huku.
Usiwahi kuingia uwanjani, njoo kwanza pale tule burudani ya mnyama Mwanalunyasi yuko saa 10.
Sasa
Baada ya hapo tutaingia.
Nenda kumsupport.
yani mimi hata nikaangalia nikaangalia anapodufuliwa.
Twende ukaangalie, twende ukaangalie.
Huyu nilishamgundua anataka twende tukaangalie mpira kule akidungwa. Ile wanasema kwamba bwana ndugu yako ulikuja naye msaidie kumbeba hapo. Mimi sibebi mtu shehe. Mimi napira winome pira uyangasule ndani nasubiria saa 1 ifike na nikashuhudia burudani huko. Mimi tunaona nipo na mifungo kama hii. Nikiona milango migumu, wewe funguo zote shindwa kufungua. Nikimwona jeuri jeuri Waarabu wenyewe, kwa sio Waarabu, Wapemba waeleweke hawa. Nina chuma na kwenda kumwomba leo. Niko vizuri.
Aje.
Twende kule burudani.
Aje.